Kilikosa penzi lako mie hazipo. Nataka niwe nawe milele, nataka tupendane milele. Oh, I wanna be with you forever. Nataka tupendane na wewe.
Huu ulikuwa kwako, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta hapa.
Naam.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie, ila sidhani kama hapa panafaa pa kuzungumza.
Hilo jambo nishalijua mimi. Unasumbuliwa na mapenzi.
Kweli?
Kuna kijana anaitwa Kimwaga. Lakini huyu Kimwaga kuna kiumbe anamfuatilia.
Kiumbe.
Kiumbe. Nikisema kiumbe nadhani unanielewa. Kuna sisi binadamu, alafu kuna viumbe wengine, kuna wadudu, samaki, mende, wote viumbe.
Bado.
Kwa hiyo kuna kiumbe, siwezi kukwambia ni kiumbe gani unaweza ukaogopa.
Sawa.
Lakini hapa nilipo nina safari. Kuna sehemu kidogo naenda huko, kuna jambo kubwa kuliko hata ila kwako la mapenzi. Kwa hiyo ninaenda kulifanya hilo jambo, linaweza likachukua takriban siku 2. Kwa inshallah nikirudi tutakutana, lakini ili jambo lako lina uwezekano wa kufanyika hata wewe mwenyewe.
1003 madam, nakupata? Ndio. Sawa. Hili swala madam ninalifuatilia ndio na ninalifanyia kazi na kiukweli hili swala lipo, wananchi wanalizungumzia japo kwa usiri sana.
Kinachohitajika, nakupa maagizo yakayafanya. Chukua ndimu 7, viwembe 7, sindano 7, na lile jina lake ile Kimwaga liandike kwa wino mweusi.
Ndimu 7, viwembe 7, sindano 7.
Changanya kwa manuizi. Ukishamaliza hapo kunywa. Chukua ule mchuzi kunywa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia kheri.
Kwa hiyo nivichemshe mpaka vitokote.
Chemsha, nini maana ya kuchemsha?
Haya.
Inshallah, karibu. Nikirudi uje nyumbani.
Haya, usijali.
Nitakupa jibu, wala haina shida madam. Ndio. Ndio. Nitajitahidi japo changamoto ni kubwa kulingana na uzoefu wangu na kiapo nilichokula, nitajitahidi kulifanya hili swala mpaka niwatie mikononi hawa watu. Haya madam, haina shida. Haya, nashukuru.
Hivi kweli wewe sio bahati yangu, labda tayari washanichapa gundu, nikitazama mboni za macho yangu.
Dada bwana, mimi nimekuja, unajua muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Brother bwana, nilikuwa nahitaji mchongo wa kazi.
Haina shida. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekusamehe lakini ulinikera.
Ama niende kwa ndele nikafanye manyanga unipende.
Haya bosi. Habari za sasa vipi?
Na pia Rakei. Aha.
Kuhusu swala hili la mabinti ninayokuwa nakuletea, tumeshaona mpaka serikali sasa hivi walishaingilia kati. Achana tu raia wa kawaida, achana wananchi wa kawaida, serikali walishaanza kufanya upelelezi pamoja mbili tatu.
Rakei. Kwani wewe woga wako nini? Woga wako nini? Sikia. Sijui sniper, sijui nani, sijui nani. Hayo maswala yote niachie mimi. Mimi nachokitaka mimi, fanya kazi kama unavyokuwa maelekezo, sawa? Sijui sniper, sijui askari, sijui nani, hilo jambo niachie mimi mwenyewe. Najua nitafight vipi hao watu naongea wewe.
Kwa hiyo kwa sasa hivi brother, Naona sasa hivi ashajielewa kwamba ni nani na anatakiwa afanye nini.
Yeah.
So sasa hivi ashakuwa, sasa hivi ni mtu mzima kabisa bro.
Mimi sipendi mambo ya kijinga bwana. Sawa? Umeelewa ndugu yangu?
Wewe hilo kwa hilo ndo inabidi sasa brother hapo mwekane sawa. Si unajua tena.
Lakini hana shida huyu sasa hivi kashatulia.
Wewe unasikia?
Kisura. Anasemaje?
Ushaanza sasa mwanangu.
Kisura. Nani? Ndio nini?
Sasa Kisura yuko wapi?
Kisura.
Wewe unasema Kisura yuko wapi?
Kisura. Kisura. Wewe vipi? Kisura.
Kisura ndo nani?
Kisura, Kisura ndo nini?
Sasa Kisura kafanya nini? Wewe nini?
Unaona huyu jamaa akili zake. Wewe vipi? Hapo mimi sioni kitu. Naona tu mapoli kama hivi. Wewe Kisura yuko wapi? Usimtetee yule mbakaji, sasa hivi ndo kashaanza kuona mambo hapa.
Bosi, ujue nina haki ya kukuletea swala hili kwa sababu mimi ninajua wewe uko nyuma, mimi niko mbele. Na mimi ndo mwanzo wa kutukio kulifanya na kufuatwa mimi. Kwa hiyo nitakapokuwa mbaroni mimi, tayari wewe utakuwa uko nyuma. Kwa hiyo nina haja ya kukufikishia ujumbe huu.
Tulia. Hilo swali niachie mimi. Mimi ndio Cobra bana. Akishindikana kitu hapa. Sawa? Nishakwambia dunia nzima inanitambua kuwa mimi nani. Cobra hapa naongea. Kwa katika swala hili kuwa na amani. Fanya kazi kama ninavyokuelekeza. Yaani usiwe na shaka yoyote ile. Wewe kuwa na amani, fanya kazi.
Kaona kitu gani? Kataja Kisura.
Hayo itakuwa ni mambo yake tu kichwani.
Ah bwana, kataja Kisura.
Kabisa. Sasa Kisura ndo mchawi bro. Ah, kuhusu hilo mimi siwezi nikakubaliana na hilo. Kisura sio mchawi, Kisura namjua mimi jinsi alivyo.
Huyo binti alobaka ndio huyo kashaanza kumuona.
Hapana. Sasa amemuona wapi? Wewe umemuona, wewe umemuona.
Sasa kakimbia nini?
Yeye ni mambo yake tu kichwani bro.
Basi mwenda wazimu.
Atajua mwenyewe, lakini mimi kuhusu Kisura mimi siwezi nikakubaliana na hilo bro.
Mie bwana, mambo yenu hayo, mimi ndio maana nawakataa bwana.
Ah,
Mimi sitaki hata kuwaona hapa.
mimi unasikia bro?
Ah, mimi sitaki bwana.
Ah, basi hamna shida basi siku nyingine, lakini uweze kuniambia Kisura ni mchawi bro.
Kwanza nashukuru sana kwa msaada wako. Naamini isingekuwa wewe kunisaidia nisingekuwa kwenye hali hii. Lakini kuna swala moja bado sijaelewa. Wewe ni nani? Kwa sababu naona jumba lote hili lote liko peke yako. Sijaona kuona hata mtu akipita, paka akipita, nyau ikipita, sijaona mtu yoyote. Kwa mimi naogopa. Hebu niweke wazi, wewe ni nani?
Sawa, lakini mimi naomba unifahamu kwa jina la Sister hivyo hivyo. Na kuhusu humu ndani nakaa peke yangu, ni kweli niko peke yangu, usiwe na hofu, kuwa huru. Kitu kingine kuhusu mdogo wako, mimi nitakusaidia, kwa hiyo usijali, nitakusaidia.
Sister, unazidi kunichanganya.
Tunajua sijapenda sana, ila mapenzi ndo hivyo yamekuwa jamani. Mambo ya mitandao haya, kadada mbona kazuri sana.
Si yule mshikaji huyo. Poa vipi hapo?
Mbona kama kaasali.
Poa vipi, sinaongea na wewe?
Aha, fresh inakuwaje?
Ah.
Karibu mwanangu.
Karibu nini? Naona umetimba tena kijijini. Ah? Umewarudia tena mademu wa wenzako. Au sio? Kisa umetoka zako huko South na kuja hapa kijijini na kuja kusumbua sumbua watu, si ndio hivyo?
Kuna mshikaji, mbona mimi sikuelewi?
Bado na tabia zako zile zile? Eh?
Una shida gani?
Alafu kanajifanya ujielewi au sio? Unavimbiaga nini sasa?
Oa, nisikilize sawa. Hapa nyumbani sawa, sipendagi kelele kabisa. Sijui unanielewa? Yaani hapa nyumbani sipendagi kelele kabisa. Sawa?
Sikiza nikwambie. Uwe nyumbani, uwe polisi, uwe popote pale. Uniambii kitu. Wewe kwangu si kitu chochote. Yaani wewe nakuona tu yani kabisa ni kama yani.
Sikia mdogo wangu, iko hivi sawa. Uo demu wako sawa, au demu wa nani?
Afu usiniguseguse basi.
Kwangu mimi atakayejilengesha na mega tu.
Na siku ya 4 hapa kwako. Na leo inakimbilia siku ya 5. Bado siku moja nifunge wiki. Ni maneno hayo hayo, utanisaidia utanisaidia hadi lini? Alafu isitoshe unaondoka unaniacha peke yangu kwa hili jengo. Sio, umeelewa? Mimi ni binadamu.
Nitakusaidia ila kwa sharti moja. Ninachokihitaji kuanzia leo, sitaki utoke humu ndani. Tumeelewana?
Mimi ni binadamu. Nahitaji nitoke nifanye kazi.
Nimemaliza.
Unalingana mtaani? Mimi hapa hapa.
Subiri hapo, nisubiri.
Oh, unavimba eti niko. Mbona kweli?
Babake, oh. Yaani nyinyi watoto wadogo sana mnaletea masiara, sio eti? Unakuja unashika t-shirt unajua mimi nimetoka wapi?
Unabeba mawe tu. Wewe unabeba mawe tu mwanangu.
Udada deki, mimi nakwambia nitawavunja. Oa, nani sio kuta kwa kudadeki kwenye hicho kijio chenu.
Njoo.
Namaliza.
Wewe njoo tu.
Puzi nini? Kisha naribia siku kwanza saizi.
Oh, Kisura.
Sister, unaenda wapi? Sister.
Nimemaliza.